Hivi wewe unashangaa shangaa nini sasa bado uniangalie ninachokifanya hapa? Eh? Hivi uko na mimi kweli? Au unashangaa unamshangaa mteja? Samahani dada, huyu namfundisha kazi, nimemtoa kijijini, kwa hiyo namfundisha kazi, usione napigizana naye kelele. Natakiwa nimfundishe aelewe ili na yeye siku moja afanye kazi kama hizi. Usishangae dada.
Hamna shida.
Mimi nakaa na kuelekeza kila siku napiga kelele mpaka mteja anaanza kushangaa sasa hapa. Wewe kama umependa rangi ya huyo mteja, si unao ukapake. Si kuna krimu mbalimbali. Uje uwe nao mweupe kama huyu, lakini sio kushangaa hivyo.
Kaka, mnapoenda sasa pabaya. Kwa hiyo ina maana hii rangi yangu mimi nimenunua mafuta. Nimepaka mafuta.
Simaanishi hivyo, wewe ni rangi fulani hivi ambayo Mungu kakuumba nayo. Lakini sio kama huyu. Sasa natamani ngozi yako.
Bwana mimi nipakeni rangi nina haraka.
Mimi nakwambia lina kichwa kigumu mimi sijapata kuona. Limenisumbua huko kijijini. Naomba kazi, naomba nifanyie kazi yoyote huko mjini. Sasa nalileta hapa, linakuja kuniletea kichwa kigumu hapa. Ah, nilikuambia ukishamaliza kukwangua unafanyaje? Naongea na wewe, nimekuambia ukishamaliza kumkwangua unafanyaje?
Kazi kusema nasema tu bora ningekaa nikaangaliana na wadogo zangu tukaendelea kula tulicho nacho na maisha bora uwe na kidogo mle hicho hicho kidogo kuliko kikubwa cha kuanza kusimangiwa kama hivi. Hata kama nilikubembeleza ndo utangaze mbele za watu wetu tunapigana pigana. Kuna mtu anaelewa kwa kushurutishwa na kupigwa makofi. Kama uwezi ungesema tu na kaka kanafoka foka. Unafoka foka unafoka nini?
Yaani unakaa kwangu alafu unanipangia maneno ya kusema. Wewe umesema nikufundishe kazi. Usinipangie kazi, nataka uniangalie ninavyofanya. Yaani nilikuwa nakuangalia tu kinyamkera wewe. Nilikuwa nakuchora tu. Ulivyokuwa unaaga wenzio pale kijijini kwa bashasha kabisa. Naenda mjini kufanya kazi. Kazi zenyewe ndo hizi. Ulizani unakuja kubeba matofali hapa au ulikuwa unaenda kuchimba viazi? Kazi zenyewe ndo hizi hapa. Mtumie hela, mtumie hela, mtumie hela. Wewe unafikiri sisi tulikuwa tunaiba? Tunahangaika kama hivi. Hili linakuwa jeusi na mambo yake yanakuwa meusi. Mtu gani na miaka sijui 30 na ngapi bado kichwa kigumu. Unawaza nini? Sasa mimi nimekwambia hii hapa ni ya kazi gani? Au hii inaitwaje?
Sasa si kisugulio hicho.
Yaani linakaa hapa kichwa ni kigumu. Hivi wewe una akili timamu? Sisi kwamba hapa tunanuka mpaka unatema mate au? Eh? Yaani linatanua na lidomo lake sijui kama libohora linatematema mate, unatema nini mate sasa hapa? Kinyea cha nini hapa? Kwamba hii kazi ninayofanya si au ni sisi tunanuka sasa?
Jamani, kwa staili hii tutamaliza kweli?
Samahani dada, yaani hili linaniuzi, yaani linaniuzi kweli yani. Wewe tunachokonoa kucha uchafu kwa kutumia hiki kinaitwaje?
Kisu.
Kisu. Mbavu wewe. Yaani hata hiki hapo unashindwa hata kukielezea. Kazi yake ni nini? Sawa ni kisu, sio cha kukatia mboga hichi. Kazi yake ni nini hapa?
Konole hizo kucha.
Kuna konokono hapa. Ukishamaliza unatumia maji haya hapa. Unatumia nini?
Maji ya Mwamposa.
Wewe endelea kusema maji ya Mwamposa alafu ushindwe tena kunijibu maswali mengine. Utanijua mimi ni nani hapa.
Huku sikuona na kama kenge maji. We mtu tutembee tu na kenye kambo kimbia kana wai mbele hivi. Hamna chai. Na mbona niangalia tu hamna chai ndani yote. Eh?
Chai imeisha.
Chai imeisha, kuna nini sasa ndani? Maanake mimi kusema kweli sijala kitu chochote. Hapo sifikiri eti naweza nikaangalia mbona niangalia macho. Naongea na mtu kama anaweza kunisaidia, naongea na wewe. Msaada sinaomba sehemu nyingine, ningekuwa naomba kwako sawa. Una shilingi ngapi sasa? Chakula hata miogo, vitumbua, mandazi au kitu chochote ndani hamna kweli. Sema kiamu.
Ndio. Kweli hamna, mmechelewa, muda mlokuja mbaya.
Sasa nakula. Kwani kate majicho hivyo hivyo. Yaani uanze kunitilia mikwara mikwara na mimi mwenyewe nina njaa.
Hivi vimeamka, nipige vimeamka na kufurumua sasa hivi.
Kwa hiyo unataka kupigana na mimi?
Haunijui naona.
Unataka nitakunasua.
Na basi.
Samahani dada. Hela yako leo inakuwa ngumu kweli. Yaani sijui hata kwa nini nimekuja na huyu mwanafunzi leo.
Ah ah, hii samani ya mara ngapi jamani? Hii
Umeona mbichi wako ulivyo mgumu kama tunda la ubuyu? Kila sana kuambia na kuambia hizi tabia zako. Ona mteja anaanza kunisusia.
samani ya mara ya kwanza nimeikubali. Samani ya mara ya pili nimeikubali. Mnapigana nimekubali. Ina maana mnategemea mnipake alafu niwape hela. Kama bure sawa. Mnanipotezea muda wangu eti mnafundishania kwenye mguu wangu nyie.
Mimi nitakupaka sababu hiyo hiyo hela ndo naitegemea kwa ajili ya sisi kuendesha hata maisha yetu.
Angalia kamenywea mpaka ya mwisho.
Na muda wangu
Kamenywea kasamee tu bwana.
Sasa wewe mambo yako ni meusi.
Mpaka rangi bwana, acha maswala maneno maneno. Ah.
mnanipiga, si ndio? Tokeni. Tokeni.
Ako ondoka.
Nimesema tokeni kwangu.
Ondoka tu baki tu.
Ondokeni na wewe naye aondoke vipi? Ondokeni, tokeni.